Leo ni siku ya kuelewa au kutoa uelewa kwa masuala ya haki za watu wenye ualbino. Huwa inasherekewa au inaadhimishwa kila tarehe 13 mwezi wa sita, na ni siku ambayo tunatakiwa tujikumbushe haki za hawa wenzetu, ndugu zetu katika jamii zetu. Hawana tofauti na sisi kwa maana ya ubinadamu, ni binadamu kama sisi. Ni rangi na vitu vingine vya kibaiolojia ambavyo madaktari wanaweza wakaeleza vizuri. Na mimi nitaeleza kwenye mlengo wa haki. Watu hawa wamekuwa wakipata changamoto kubwa sana ya kuuawa, ya kukatwa viungo vyao kwa imani za kishirikina ambazo mimi naziita imani za kichawi. Kwa sababu huwezi kuwa katika dunia ya sayansi na teknolojia bado unaamini kwenye uchawi, bado unaamini kwenye masuala ya ushirikina. Unaamini kwamba nikikatwa kidole changu nikipeleka kule basi nitapata fedha, nitapata mali. Ni vitu ambavyo kwa kweli havina sayansi yoyote inayothibitisha hayo masuala. Ingekuwa hivyo basi nchi za wenzetu za nchi za dunia ya kwanza zingekuwa hazina maalbino kule, wangekuwa wameshakwisha wote tu, na maendeleo yao yangekuwa yako juu zaidi ya kwetu, au sisi tungekuwa tumeendelea zaidi kwa sababu tunakata viungo vya watu wenye albino. Yaani tunaomba tulinganishe kwamba nchi zilizoendelea wamepata kwa sababu ya kukata viungo. Sisi ambao tumekuwa maskini kwa sababu hatukati viungo vya watu, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndio maana nasema ni imani potofu. Sasa tukiangalia takwimu kwa mwaka 2021, kulikuwa kuna matukio mawili. Moja la mtu kuuawa, kijana. La pili ilikuwa pia ni mtoto ambaye alifanyiwa udhalilishaji mwaka 2021. Mwaka 2022 kulikuwa hakuna tukio lolote lile la kuuawa, lakini kuna mtu anaitwa Joseph Matias miaka 50 ambaye alikatwa mkono wake, damu ikatoka mpaka baadaye mkono wake ukakatwa kabisa. Mwaka 2023 kulikuwa hakuna tukio lolote mwaka jana la ukatili dhidi ya watu wenye albino, na kwa kweli ilikuwa ni hali ambayo ni shwari, japo kahofu kaliendelea kuwepo, lakini angalau hakuna tukio lolote ambalo lilikuwa limetokea. Lakini mwaka huu bahati mbaya ishatokea matukio mawili, mtoto mdogo hivi majuzi na mtoto mwingine tena miezi miwili mitatu iliyopita. Kwa hiyo mwaka huu mpaka mwezi wa sita tayari tumeshapata matukio mawili, mwaka haujaisha. Lakini hofu pia inatokana na kwamba labda ni mwaka wa uchaguzi, kwa sababu wale wanaogombea baadhi yao wanaamini kwamba nikichukua kiungo nikapeleka kwa mganga kienyeji kitatengenezwa niweze kupata uchaguzi na kushinda. Kwa hiyo hofu inazidi kwa hao wenzetu kwa mwaka huu na mwakani, kwa maisha yao yako kwenye kukosa amani. Kwa hiyo kwa kuhitimisha siku ya leo, naomba nitoe wito kwamba hakuna kiungo cha binadamu kitakufanya upate utajiri, hakuna kiungo cha binadamu kitakufanya ushinde uchaguzi, hakuna kiungo cha binadamu chochote kitakufanya upate bahati. Bahati inakuja kwa kufanya kazi kwa bidii, inakuja kwa kutimiza malengo yako kama kiongozi kwenye jamii yako, ili watu ndio wakupe kura. Bahati inakuja kwa kufanya kama unafanya biashara, unafanya tafuta pesa, tafuta kwa bidii, ndio utaweza kupata bahati. Bahati inaendana na kufanya kazi kwa bidii na kufuata maadili yako kama kiongozi, kama ni kiongozi, kufuata sheria kama ni mfanya biashara au unafanya kazi nyingine. Tuache kabisa imani potofu za kuwasikiliza hawa waganga wenye imani wenye ramli chonganishi. Tukiwafuata kwamba jamani kakate kiungo uniletee ndio nikutengenezee dawa, hapana. Ni ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu, ukiukwaji wa haki za watu wenye ulemavu, ukiukwaji wa haki ya amani, kwa sababu mtu kama huyo hawezi kupata amani kama anajua anatafutwa.